Haijakuwa Azam, haijakuwa yoyote. Wajifunze kutoka kwetu, wanakuwa wabishi tu, lakini tunapokwendea watajifunza. Hii ndio Simba.
Sawa, Mzaramo, tuangalie pia kwa upande wa maandalizi ya kikosi, lakini pia kuna ile hamasa ambayo imewekwa, kila goli milioni 10. Unadhani hii inaweza ikachochea kwa asilimia ngapi au kwa ukubwa gani ushindi kwa upande wenu wa Simba?
Nilipata sana changamoto kwa baadhi ya mashabiki kwenye akaunti yangu ya Instagram. Wengi wameanza, oh mama mbona kimya mama. Mimi nikawaambia mama anajua yeye mambo yake yanakuja, we subiria siku ifike. Alafu mama katoa bonus ya maana kila goli milioni 10. Sasa ukimwangalia Clatous Chota Chama, Wile Somba Onana, Moses Phiri Jenerali, John Otosi Baleke, Haaland mweusi, yena naniu lazima atie kamba. Tunakwenda kwenye ukweli kivyovyote kabisa. Unapoona na hakika kwa hii bonus ya mama tunaenda kufanya makubwa, tunaenda kufanya mapinduzi ya aina yake ndani ya uwanja wa Mkapa. Alafu tukiwa na sisi mashabiki hadi wachezaji wanajivunia na pichi ilivyo sasa hivi. Huwezi kusema huyu kajikwaa hapa, nyasi sijui zimepachuka au nini, lakini ukiangalia juu mashabiki tutakaa kwenye viti vilivyotulia. Huwezi kukaa kwenye kiti labda kimedondoka au umekalia chuma, hapana. Kwa hiyo tutakwenda kukaa vizuri wakati tunashangilia huku, tuna hakika kwamba wachezaji wetu watatupa makubwa. Tuna kikosi bora, ndio maana tunasema sio kwamba tunaongea ili mradi tu, hapana. Tunaongea tuna kikosi kubwa. Al Ahly sio mara moja kuja hapa. Huko tulikuwa hatuna kikosi bora, sasa hivi tuna kikosi bora. Unakaa kabisa unaangalia, hata tukikupa wewe ukocha lazima utachanganyikiwa ile safu ya mbele ufanyaje, kwa sababu ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma anapiga pasi kama anamenya chungwa. Usifanye masiala. Kuna Muzamiru Yasini Seremba. Akipata mpira akikupa pale, akikupa kudrive kuingia kwenye box ya 18, basi hiyo kawaida. Kwa hiyo lazima tuseme, lakini niwaambie tu wanasema Inonga Baka Varane amerejea, yupo, amepona, na kwa taarifa jana ameupiga mwingi sana, dakika 90 huko kafanya makubwa sana.
Amerejea, amecheza dakika 90.
Kwa hiyo ina maana kikosi chetu full squad itakwenda kumuondoa Mwarabu ndani ya Benjamin Mkapa.
Sawa, tukiangalia Inonga amecheza dakika 90 katika mechi ya kirafiki kule nchini kwao, lakini pia Aishi Manula mechi iliyopita dhidi ya Dar City pia alicheza. Unadhani ni wakati sahihi kwa Robertinho kuwaamini wachezaji hawa wawili ambao wametoka kwenye majeraha kwenye mechi ngumu dhidi ya Al Ahly?
Ni lazima utawaamini kwa sababu unamwangalia ni mchezaji aina gani, ni mchezaji mwenye experience ya kutosha. Kama timu yao ya taifa imemwamini, sie kwa nini tusimwamini? Tunamwachia Robertinho hata kama Enonga akucheza, lakini unajua Kennedy Juma hapa katikati kafanya makubwa sana. Kafanya makubwa. Kwa hiyo Simba ndio maana tunasema kwamba hatuna kikosi cha chunga chunga, tuna kikosi kizuri. Sie sio kama wenzetu. Yani ina maana mtu mpaka wanafikia kulalamika tumefungwa kwa sababu kapanga wachezaji wengine wanagunzi. Sisi hatupo huko.
Timu gani hiyo?
Ndugu zetu Utopolo, Ngogwe. Hawe ukuzisikia. Uwepo wamesema Zawadi Mauya anacheza kama anagunzi, lakini wamesahau kwamba Mauya mpaka anatolewa. Kipindi cha kwanza chote kacheza anatolewa, matokeo yakiwa 1-1. Umeelewa? Baada ya kuingia Khalid Aucho, sijui huyo Zengeli, sijui Pacome, sijui nani walokusanya wote, ndo amepigwa la pili. Kwa hiyo ina maana yule Mauya alikuwa bora walomtusi kuliko yule mwingine, wakamuombe radhi Zawadi Mauya, wamemkosea sana.
Sawa, uwanja umerekebishwa na hizi rangi ambazo zimekuwepo hapa, watu wengi walikuwa na wasiwasi, wanasema kwamba mara sijui ni rangi za upinde, rangi za nini. Mzaramo, hebu ongea na mashabiki wa Tanzania.
Mwenye kukosa yoyote, mtu alokuwa nani, mtu kama huyo mla nyama, akila nyama mapupu. Kwa hiyo akila mipupu atasema kala nyama. Hii ndo ilimfanya aandike barua, lakini hii kwenye jezi yake hapa kwenye bega ipo. Umeona hiyo rangi ipo kwenye bega lake hapa. Kwa hiyo ina maana kakosa tu. Ndio maana wewe hujawasikia sasa hivi wanasema oh, mwakani na sisi tutafanya vizuri, kwa sababu zinaongezwa nyingi. Kwa sababu zinaongezwa nyingi. Sio kwamba ziko hizo hizo nane, kwa sababu zinaongezwa, kwa sababu hawana uhakika kwenye ile nafasi nane na yeye yumo. Simba tumefanya makubwa. Simba wakati tunafanya makubwa, ina maana wao walikuwa wapo wanatucheka. Sisi tushakwenda tumecheza na Recreativo Libolo, Hapa karibu ya goli 4, tukaenda kule tukafungwa 4, ndo tulikuwa tunajifunza. Lakini tukacheza hapa sisi tukaenda kucheza Misri kule tukafungwa 5, lakini tukaenda AS Vita pale Kongo, wakati ule AS Vita yuko kwenye ubora wake, tukauumiza ule ubora wake. Sasa hivi kawa dhaifu la hali, anapumulia gesi. Lakini ukimwangalia tumeenda kumuumiza mwingine Almereki, tumeushusha ubora wake kabisa, hadi leo unamuona dhaifu la hali. Kwa hiyo sisi tunapiga zile kanda zilizokuwa zinatuzidi. Zamalek tumeshusha ubora wake sisi, tunapiga na kule kote tumeshusha sisi Simba ubora. Kwa hiyo ina maana tunataka kwenda katika huyu Al Ahly naye tushushe ubora wake, kwa sababu ndo alobakia. Tukisema Mamelodi, Mamelodi ni homa ya mafua, kila siku akicheza akifika nusu fainali au robo chali, mwanzo anaanza vizuri, lakini akienda mwisho anaharibikiwa. Kwa hiyo tunajua tu Mamelodi hatuambii kitu, lakini tunataka tuue ufalme wa Kiarabu.
Pengine wanasema kwamba Simba mnakutana na Al Ahly katika mechi ya mtoano kwa mara ya kwanza. Unadhani hii inaweza ikawa na ugumu kiasi gani kwa upande wenu, kwa sababu mmekutana naye kwenye hatua ya makundi kwenye kukusanya pointi, mmeshinda, ameshinda. Hii kwenye mtoano unadhani itakuwaje?
Unajua tunakwenda kwa confidence zote. Unajua tunakwenda, hatuendi kucheza na Ngogwe kusema tutampiga nje ndani. Tunaenda kucheza na timu kubwa, timu iliyofanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tuko makini juu ya hilo. Kuweza kukubalika kwenye kafu kufanya vizuri ni moja ya kuwa makini. Kwa hiyo tunakwenda kwa umakini kuhakikisha tunavunja. Huwezi kumvunjia mtu ufalme wake hivyo. Lazima kwanza umkubali, umheshimu, au pia tumfunge. Lakini tunasema tu sisi hapa kwa Mkapa hatatudai. Hapa kwa Mkapa hawezi kutoka, lazima lazima atakufa. Walikufa wengi hapa. Hapa walikufa mechi ya mwisho AS Vita kafa vizuri tu, lakini wakaja wengi sana. Ukikaa ukimsikiliza Baraka Mpenja, yani unaweza ukatokwa na machozi vipi alivyokuwa anahadisia vifo vya watu waliokuwa wanakuja timu zao alafu zinafia hapa, alafu Simba anakwenda. Mara ya mwisho kabisa Oloya kafa 7 hapa, na alikuwa kwenye kundi, akishinda yeye anaenda, tukishinda sisi tunaenda, lakini nimemuua 7 hapa, ambayo kwake aliniua 1-0. Kwa hiyo huwezi kunibeza kwamba mimi ni timu ya kawaida. Simba ni timu kubwa, Simba inajua ina umakini mkubwa wa kucheza haya mashindano. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunasubiria tu siku ifike, na wachezaji wako kambini wana morali ya kutosha, lakini viongozi wetu wako imara kabisa. Unaona tumeanza tokea jana kuingiza watu wageni wetu kuja, CEO wa mashabiki Zanzibar Jabu Hamisi Engineer anaingia kesho. Nimemwambia ndugu yangu Juma Mkamba, rais wa vitambi Temeke, akampokee kwa kishindo. Lakini ukiangalia Salimu Abdalla Mhana Omani, yuko Omani kule, anaingia kesho na Air Omani. Naenda kumpokea Francis Big Boss Canada, ataingia. Mr. Arvin Marekani pia ataingia. Kwa hiyo Simba ni kubwa, lakini nje ya nchi tuna watu. Saidi Sefu kutoka Uingereza kashaingia, yuko hapa tokea juzi. Ina maana wote hao waliokuja hawajakuja kufanya tu kuangalia nani mdako, wamekuja kuangalia mechi. Wale watu wanaosema haya mashindano ya hovyo, hawa ni vidampa, hatutakiwi kuwa nao hata kwenye mpira, wakashiriki rede huko sehemu nyingine, lakini sio kuja kunaniu. Haya mashindano makubwa yenye heshima yake, wanakuja viongozi wakubwa. Kwa hiyo wale wanaosema sijui oh ndondo, sijui oh sijui bonanza, sijui nini, hawa ni vidampa, wapumbavu, ni watu wa ovyo, hatuwahitaji wawepo kwenye haya mashindano na wasiwepo kwenye mpira. Waende wakacheze mdako huko kama ipo, kama bao, michezo iko mingi, sio lazima football. Mtu anayothamini football lazima haya mashindano atayakubali na ataisifia Simba kupata hii nafasi.
MZARAMO, tumeona siku za hivi karibuni aliyekuwa msemaji wenu Haji Manara akitangaza kuondoka kwenye mchezo wa mpira. Wewe ni mwanamichezo, ni shabiki wa mpira na ni shabiki wa klabu ya Simba pia. Maoni yako ni yapi kwa Haji Sunday Manara kutangaza kuondoka kwenye mchezo wa soka?
Mtu mnafiki akiondoka unatakiwa uchinje hata kuku ule. Mtu akishakuwa mnafiki, mtu akiwa mtu kitu, akiondoka lazima uchinje hata kuku ule. Ina maana akitupa taulo, basi sie tunatakiwa tufurahi, kwa sababu huyo huyo alitukana watu akiwa huku, akatukana watu kule akiwa kule, lakini akiwa kule kule aliwatukana Azam. Sasa mtu kama huyu mwenye mpira wa nini? Akiondoka tunajua na mambo yake yeye, maisha yake tunajua amekulia sana kwenye mpira. Tunaamini kwamba huu ndo muda wake wa yeye kurudi shamba na kumchongea kinjunga kibati cha kwenda kuangulia minazi.
Kwa hiyo maana kwamba aende kwenye kilimo badala ya soka. Mchezo wa mpira utapoteza kitu akiwa hayupo.
Akangue nazi babu, kibati unakijua we?
Kinjunga kile cha kuvaa na kamba yake Juma Mkamba kashamtayarishia ya kwenda kupanda kwenye mnazi akaangue dafu huko kwao Bwinde.
Panda kwenye mnazi. Hakuna pungua shamra shamra zake zile kwenye mchezo soka, hata miss vile vitu.
Za kazi gani? Za kazi gani? Hakuna. Kwani si alikuwa nje huko? Kuwa nje yeye ni kwa ajili ya yeye maneno yake ya hovyo, ukorofi na nini. Unajua watu walikuwa wanamstai tu kwa vile alivyo, lakini angekuwa yule yuko kama wewe au angekuwa kama yuko Al-Qaeda basi watu wangekuwa wanatia makofi. Sema kwa vile alivyo ndo maana alikuwa anapata msamaha. Kwa hiyo sisi tunasema tu kama safari kasharusha taulo basi aondoke. Wewe umeona gani mtu anagombana na kila mtu? Kuna watu wengi alowaumiza. Priska Kishamba kaumia, kina Jemedari, kina mzee wa Jambia, ye kila mtu yake mbaya. Au mjui Shaffih Dauda, Maulidi Kitenge, ukiambiwa wote waandishi wameua, bado nyie tu wamkuumia. Wewe hujawahi kupigwa makofi na yule au akakubwatiza?
Damu ingemwagika.
Akamkosa kosa kidogo.
Damu ingemwagika.
Utaweza yule, si unamuona yule kama nani? Ukimpiga yule hatari we. Sasa.
Leo ukimpiga kesi.